Kuna aina mbili tu ya tiba ya tezi dume, na ukizingatia hii ndio itakuwa sababu au njia ambayo itakufanya wewe uweze kupona kabisa changamoto yako ya tezi dume. Njia ya kwanza, hii ni njia ya upasuaji ambayo watu wengi sana wameikimbia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya athari na madhara yake yaliyopo, kama vile kukojoa damu, kupungukiwa nguvu za kiume au kupata uhanithi, lakini vivyo kukojoa damu na changamoto nyingine nyingi ambazo waliofanya upasuaji wana experience na wanaweza wakatushare kwenye comment. Namna ya pili ni ya kutumia dawa, na hii sio dawa za kutuliza. Upate dawa sahihi ambayo zitasaidia kwenda kuyeyusha uvimbe taratibu taratibu, ili tatizo lako liishe. Angalizo, unapopewa dawa yoyote ya kumaliza uvimbe wa tezi dume, hakikisha unafanya kipimo kila mwezi kuhakikisha au kuona progress ya tatizo lako linavyopungua. Ogopa matapeli. Kuna watu wengi sana wanatumia dawa, wanaambiwa kwamba hii ni tiba ya tezi dume, lakini huwa inatuliza tu na baada ya muda tatizo linarudi. Nimewasaidia watu wengi sana kutoka uvimbe wa sentimita 40 mpaka kurudi nomo, kutoka kwenye uvimbe wa sentimita 60 mpaka kurudi nomo. Unaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao umeshatumia dawa nyingi sana ya tezi dume, lakini unaona kila ukienda kupima uvimbe uko pale pale, na zaidi inaweza ikawa inaongezeka. Kupitia programu yangu imekuwa suluhisho, imekuwa furaha na imekuwa chanzo cha watu wengi kuanza upya na kufurahia maisha yao.